Baada ya mechi ya dabi Simba kuitangaza itakuwa dimba la Isamuhyo, imewajengea confidence fulani hivi kwenye mentality zao, wakiamini ni uwanja ambao wanaenda kushinda. Kwa hiyo ukijumlisha na matokeo waliyopata mechi ya Mapinduzi, I mean fainali ya Muungano, inawafanya waende kwenye dabi wakiwa na confidence. Sasa naona ule ushindi plus mapokeo ya Yanga kwenye uwanja wa Isamuhyo ni kama yameshawapa hofu kuelekea kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo unakuta mentality yao haiko sawa ya kujiamini na Simba kuelekea kwenye hiyo mechi. Wameshaona Simba wametoa nao sare bila kufungana mechi iliyopita, na Simba alikuwa na nafasi ya kuwafunga. Wameona Simba wamewafunga Muungano. Kwa hiyo sasa wanawachukulia Simba kwa heshima ya tofauti kwamba tushampiga dabi 7, dabi 6, huyu sio kama yule. Kwa sasa eneo la kuonesha hofu yao ndio kama hivyo issue za uwanja sasa. Ule uwanja ingekuwa dhidi ya Prisons, unadhani story ingekuwa uwanja? Singekuwa nini, kwa sababu wanacheza na mkubwa mwenzao. So nilisema Simba akishinda ile Kariakoo dabi, kuna hadhi vya atairudisha kwenye michezo ya dabi. Ndio hii sasa. Kwa Yanga ameanza kupata joto la Simba kwenye dabi baada ya kuona Simba anaweza kushinda dabi, sio kama yule ambaye amemfunga mechi 6 mfululizo. Sasa Yanga wana timu nzuri, mentality yao ikikaa sawa tu wanaweza kushinda hapo hapo Isamuhyo. Hapo hapo Isamuhyo wanaweza kushinda. Ila sasa wanayo hiyo mentality, ndio baadaye tunasubiri mechi tuone kwamba watashinda au vipi. Na Simba nao licha ya mentality yao, confidence ikipitiliza tu wanaweza kufungwa hapo hapo Isamuhyo, au wanaweza kushinda pia vile vile. Tayari Simba amesharudisha upinzani kwenye dabi. Kwa sasa hivi haangaliwi kama timu ambayo inaweza ikafungwa tu na Yanga mfululizo. Kwa hiyo dabi inaanza kuwa nzuri sasa. Hivi ndio vitu vya dabi dabi mwanzoni kabisa. Vitokee yani mwanzoni kabisa watu wapeane pressure. Tukutane Isamuhyo hapo. Mimi nitakuwa Azam TV naichambua mechi live kati ya Simba na Yanga.